Nara amekubalia ngoja ulimbukeni wenu wamalize wenyewe hapo.
Usiku wa kuamkia leo ameulizwa ni wachezaji gani wa Yanga wanaokusumbua pindi mnapokutana kama watani wa jadi.
Mimi nakwambia
Okay, we anko kama shabiki anko, kwanza
hata
Eh?
samahani, unaitwa nani?
yaani kuku Mr. Mkia huyu.
Wewe unaitwa nani?
Unaitwa nani unaulizwa? Jibu jina lako.
Jogra tu.
Douglas, Douglas nani? Douglas nani?
Madigo.
Madigo. Okay, labda mechi ya leo unaizungumziaje ya Simba na Yanga?
Mechi ya leo na uhakika. Yaani ile sio ya kusumbuka. Ni sawa kula kwa wale kwa spuni ya mtoto. Yaani ile ni kitu ya utauliza nani sasa pale?
Ya mimi naitwa
Hana beki, hana midfielder, hana forward.
Kaa chini.
Ana wakimbiaji wa nani?
Yes.
Riadha hiyo hatuna babu. Muda huo umeshapitwa na wakati.
Yes. Labda kitu gani kinakupa kiburi mpaka kusema kwamba Yanga leo atafungwa?
Kiburi ni kwamba angalia kwanza niko wapi. Kwanza jasho nalo nitoka. Niko wapi? Ngoja nivae kwanza vizuri.
Na una jezi kabisa ya Yanga lakini na hiyo ni ya CCM hiyo.
Mimi nakwambia yeye kumdanganya huyu kumweka sawa. Udogo hana akili vizuri.
Ngoja.
Tunaona mwingine pale. Hawana kitu hawa.
Okay.
Waulize usikie sasa.
Ehe, unaitwa nani ndugu yangu?
I kwa majina naitwa King Haile Selassie almaarufu uje uje usige usige mbwa ya jeshi au mababa utamu.
Hawana chochote hapa.
Kwa jina la ujana naitwa Freddy Felix Minziro kata raia Papa Isaya Majeshi.
Kingaile mwenyewe hana nywele. Aya.
Mimi ni shabiki namba 1 ya Young Africans.
Hey.
Nyuma mwiko mbele daima, kama ilivyo kauli mbiu ya wana Jangwani.
Unajua eti nilimwambia juzi Yanga ni wazuri akashabikia. Huyu.
Oa.
Bwana, hawa ndugu zangu leo ninaamini kabisa hima faima, iwe isiwe, watake wasitake, lazima wakae.
Kwa sifa ipi labda ambao unajinadi hivyo kwamba kikosi chako kina ubora gani?
Ni kweli kabisa, moja ya sifa inayosababisha ni jinasibu, kwa sababu kikosi changu nakiamini.
Napewa misaada.
Ukiangalia kuanzia katikati pamoja na yani kuanzia defender na mawinga tuko vizuri kwa ujumla, kwa sababu kwanza tukianza golini kabisa kuna Metacha Mnata, Metacha Mnata kama kawaida. Pale nambari 2 kuna bwana mdogo yuko pale Shomari, Kibwana Shomari. Alikadhalika nambari 3 kuna Mustafa Yasin.
Ala. Namba zenyewe ana sita sita amechelewa.
Nambari 4 anapiga mzee mzima, sio mwingine ni mzee wa kazi. Hata baba yenu jana amemsifia, anamkubali.
Pumbavu ninja wa wapi huyo?
Ni kijana kutoka
Kana vininja vyako hivyo.
Oman, anaitwa Swaibu Ninja, Zanzibari huyo, yuko
Amna bwana kaninja aka kanidanganya aka.
Wewe kwa nini unampinga Ninja wakati alicheza vizuri kwenye mechi ya Azam?
fit,
Huyu ninja kazi ya kukurukia watu tu.
yani ni professional. Nambari 5 kuna Lamine Moro.
Leo kadi nyekundu namtembelea. Ho.
Nambari 6 kuna mtoto pale anamkubali mwenyewe, anasema ni professional Tanzania.
Nani?
Sio mwingine, kwani umjui Salmu Abdara Fei Toto.
Karinyo atakuwa wapi?
Karinyo anacheza nambari 6, wewe mweu nambari 7 pale.
Wewe kaa wapi?
Unauliza tena?
Kumbe hata hujui, nataka nikwambie.
Yani ni mashine.
Okay. Labda kwa mfano huyu mwenzako amezungumzia ubora wa kikosi cha Yanga, cha Simba, huyu ndugu yako hapo jirani.
Ndio. Ndio.
Wewe labda unaizungumziaje Yanga ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Yanga na Simba?
Kwa mchezaji moja mmoja wa Yanga, kwanza mimi ni mwana Yanga, naweza nikakiri kwamba Yanga, sikia, mimi ni shabiki wa Yanga, lakini ninachoweza nikakikubali, Yanga hatuna total football, hatuna mpira wa kuremba.
Sio mchezaji wewe.
Sisi ni nguvu kazi, ni kupiga one pass direct kick.
Ni kubutua. Yaani ubutuaji duniani, ubutuaji.
Kwa hiyo pale mbele kama tumepiga mpira mrefu ukamkuta mtaalamu TK Master Tuisila Kisinda bila Aziz anacheka na nyavu.
Kaka nikwambie hawa ni waongo.
Okay, na unaitwa nani?
Ya mimi naitwa Tizi Emmanuel.
Anakudanganya.
Ya mimi mshabiki wa Yanga, naipenda sana Yanga yangu.
Unaona alivyonyeshewa babu?
Leo game unaizungumziaje game ya leo?
Kiujumla game ni ngumu, ila kwa maandalizi tuliyoweza kuandaa timu ya Yanga, cha msingi tuna kwamba tuna uhakika tutashinda siku ya leo.
Kanyeshewa kweli huyu. Mmeandaa mlikuwepo bwana.
Alafu
Okay. Kumekuwa na watu wakisema kwamba Yanga kwenye game ya leo anaonekana kama underdog, yani hana ule uwezo wa kuweza kuperform mpaka akawafunga Simba. Hii unaionaje?
Tangi hapo ndio hivyo, hata yeye anakubali, unasikia sauti yake tu.
kiukweli ni wana Simba, ila Yanga mimi naikubali kwamba ni timu bora, ni timu ambayo
Si kweli, Yanga wako fomu,
Kwa sababu ya jina tu.
sio jina, ni timu ya wananchi.
kwa sababu mojawapo Wachezaji wangu nawaamini. Kama naye beki Ninja, naye Veitoto na pia naye Karinyo.
Okay, kwa kawaida labda tuzungumzie tu kwa sasa hizi masaa bado machache sana kuelekea kwenye mchezo.
Yeah.
Mechi ya leo unatabirije? Yaani matokeo yatakuwaje?
Kwa siku ya leo natabiri kwamba Yanga tutashinda magoli 3.
Kwa ngapi?
Kwa 0.
Wewe unatabirije?
Kiongozi, mimi ninavyojua ni 2 o'clock. Yaani iwe isiwe, hima faima. Yaani mtu afe, afe kipa, afe beki, lazima mnyama arare. Hii ndio Dar es Salaam Young Africans.
Yani Wananipigia kelele.
Anko?
Kwa sababu ya kelele watalala na magodoro, siku chini ya godoro, godoro ndo nimlalie, sijui ndo atalilalia. Sijui kwa sababu hawajui ule mziki wenyewe unavyotembea.
Ngapi ngapi matokeo? Ngapi ngapi matokeo itakuwa?
Yaani ile ni carpet ile kwamba Simba haulizi matokeo. Jua kwamba inakwendaje.
Magoli mangapi kwa ngapi?
Anzie 3 kuendelea.
3 kuendelea. Okay, kuna mtu labda ambaye anaamini timu yake itafanya vizuri, ambaye anaweza akaweka ahadi kwamba timu yake ikifungwa anaweza akafanya nini? Ngoja ngoja.
Mwenzangu mwana Simba kwa sababu ni mtani wa jadi anashindwa kukueleza bayana, yani ana kwa ana kwamba atatoa nini endapo tukimshinda.
Ahadi
Ila mimi labda niseme yeye kwa sababu anashindwa kusema, mimi naona anamiliki mlima hapa, wakati mlima ni mali ya Mwenyezi Mungu, ni mali asili ya nchi hii. Sasa anashindwa kusema na pale anaishi. Subiri, pale anaishi na Pindi.
Wewe sema vya kwako tu, huyu ataongea.
Kwangu binafsi, endapo kama nikimshinda mimi naweza nikamzawadia ng'ombe mmoja Maksai.
Okay. Na endapo labda timu yako itafungwa?
Endapo timu yangu ikifungwa, kwangu nitasema ishara, maana ni sehemu ya mchezo.
Kwa hiyo ikiendapo Yanga itashinda utampa ng'ombe Maksai. Wewe yangu kwa mfano endapo Yanga itashinda utatoa zawadi gani?
Nikishinda nampa Maksai, sijui yeye atatoa nini.
Yaani akisema ukweli kwamba atanipa Maksai, akinipa Maksai nitamchinja. Nitamchinja huyu.
Wewe utatoa ahadi, unatoa ahadi gani kwa yeye kama shabiki wa Yanga?
Ahadi kwamba nitamchinja huyu.
Ahadi yako wewe ya kutoa.
Nitamchinja huyu.
Endapo sasa umefungwa sasa huwezi kupewa.
Nikifungwa.
Utatoa ahadi gani?
Anichinje.
Akuchinje.
Kwangu binafsi siwezi kuchinja mtu kwa sababu ahadi yangu mimi ni kutoa kile kinachoonekana.
Amchinje. Lakini kakuruhusu.
Sawa, kaniruhusu, ila dini yangu hainiruhusu kuchinja.
Kakusema au umchinje. Okay, sawa. Wewe dogo, kwamba leo kwa mfano kama Yanga ikifungwa na Simba, una kitu gani unakiahidi ili kuaminisha watu kwamba wewe ni shabiki wa Yanga?
Isipokuwa
Kiujumla yani kama Yanga ikianza kushinda kwa siku ya leo, mimi nauza nyumba yangu.
Ikifungwa.
Yaani ikifungwa nauza nyumba yangu na pia nahama Tanzania.
Safi. Unaenda nchi gani? Kenya?
Hapana. Naenda Dubai.
Mimi nitakuwa shahidi wake aondoke hapa.